Brother Joe, hongera sana kwa show kali ambayo umetoka kufanya sasa hivi.
Shukran sana.
Lady Jaydee ni alama msanii wa kike na wewe umeshiriki kufanya naye kazi kadhaa kadhaa. Pengine una lipi la kuzungumzia kwenye kuhakikisha kwamba ama kuiwasilisha Bongo Flava kwa wasanii wengine wa kike, JD?
Lady Jaydee ni icon, ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wamechonga barabara ya muziki mpaka hapo alipofika sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri ni heshima kushiriki tukio lake kubwa kama ile la kuadhimisha miaka 20. Yeah.
Ushirikiano wa wasanii wa hip hop na watoto wa kike, bado nafasi hiyo Joh Makini anaweza kuitoa kwa sababu naona kuna heshima kubwa sana umeweka kwa Lady Jaydee. Pengine labda kwa msanii mwingine wa kike
Sidhani kama unafuatilia, lakini nimefanya ngoma na wasanii wa kike. Yeah.
ambao wanachipukia sasa hivi.
Milango iko wazi kufanya kazi na mtu yoyote ile ambaye anafanya vizuri, milango iko wazi anytime. Yeah.
Okay. Una interview moja ya mwisho ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana mwandishi mmoja alikukata sana ile. Ile ilichukuliaje na una neno lipi kwa waandishi wa habari ambao pengine wanachipukia?
Sio kitu cha kukizungumza, nafikiri kilichotokea ndo kama ulivyokiona, kwa hiyo sioni kama ni mada yani. Yeah.
Shukrani sana brother Joe.
Cheers bro.
Poa, vipi?
Pamoja sana. Safi kabisa. Naona leo pap kwenye show ya Lady Jaydee. Una kipi cha kujifunza kwa dada huyu?
Kwa kweli sijui hili neno kwa Kiswahili linaitwaje, lakini perseverance. Yani Kiingereza, yani ameweza kushikilia nafasi yake, ameweza kuwa consistent.
Hiyo ni Kifaransa ama ni nini?
Yani kwa kweli, kwanza napenda kumpongeza kwa sababu ni mchapakazi, anajituma sana na anatupa mwanga sisi wasanii ambao tunamwangalia. Kama mimi, she's one of my favorite artists wa Tanzania.
Sema kama wewe. Lakini move yako kama imewakatisha tamaa hata mashabiki hivi, kwa sababu ulikuja afu ukapotea, utaweza kufuata nyayo zake?
Ni matumaini yangu, ni matumaini yangu kwa sababu mziki naupenda na naamini mziki nauweza, so kuna mambo yalitokea hapo katikati nikawa nimepause, lakini napenda tu kuwaambia watu kwamba mimi ni mwanamziki and I'll forever be a mwanamziki.
Kwa hiyo tutegemee labda kuna mambo mazuri hivi karibuni.
Kabisa kabisa, Khalid.
Ahadi hizo zinatokea, lakini mara nyingi mambo hayawi.
So unajua saa nyingine unaweza ukapanga alafu Mungu akapanga vingine, lakini mimi kwa mipango yangu this year kabla mwaka hujaisha nitaachia kazi mpya.
Umeingia hapa na msafara wa TID, ni yeye hapa. Ukaribu wako na TID ni nini?
TID mimi ni kaka yangu na tumefanya kazi moja pamoja. Actually tumefanya kama kazi tatu hivi. So watu, mashabiki zangu na mashabiki wa TID wategemee kazi nzuri na mziki mzuri kutoka kwangu na TID.
Na zote tatu hizo zitatoka kwa pamoja.
Lazima zitatoka kazi. Sijui kama zitatoka zote tatu kwa pamoja, lakini lazima mtasikia music from me and TID very soon.
Maana waandishi walikuwa wanajiuliza pale, vipi brother TID na Jeno nini, kuna jambo lolote ambalo linaendelea pengine?
No, no, no. Me and TID, we are just brother and sister.
Jen, shukrani sana.
Asante sana Khalid.
Poa poa.
Anza kumchukua juu chini. Sawa. E bana, dakika kadhaa tuko na hawa ndio making wa hip hop waliopo sasa hivi, my young king, namzungumzia Rapcha. E bana, umekula kodi kali sana, ni aje mwanangu?
Kama kawa ni fresh kabisa.
Full Shaitani anasemaje?
Shaitani mzuka sana, tuna represent.
Hebu niambie mwanangu, umepata nafasi wewe kufanya kazi na Lady Jaydee, lakini pia leo tumeshuhudia miaka 20 kwenye game ya Lady Jaydee. Ni msanii ambaye ni wa kike kiukweli, amefanya vitu vingi vikubwa, historia tunayo na tumejifunza vitu vingi sana kwake kwenye game.
Yeah.
Wewe kama ambaye umepata nafasi ya kukaa naye karibu, kwa wasanii wa level yako ni wachache, seme nadra, hiyo ni shavu umepata. Unamzungumzaje kwanza Lady Jaydee kwa wewe namna ulivyomuona?
Na ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye ana historia kubwa sana kwenye mziki wetu hapa Tanzania na ameshafanya vitu vikubwa sana na ni msanii ambaye ana kipaji cha kipekee. Kwa hiyo kufanya naye kazi nachukulia ni kama bahati na ni kitu ambacho nimeishi ndoto yangu kabisa. Yeah.
Sasa leo nimekutana na wewe, inabidi nikuulize hili swali. Unajua P-Funk Majani ni muda mrefu hajawasaini wasanii lebo, unajua ni muda mrefu alikuwa hajafanya hicho kitu. Hebu tuambie ulimshawishi vipi P-Funk Majani mpaka akaamua kukusaini wewe na kukuamini kufanya naye lebo? Tunamjua P-Funk ni mtu ambaye anapenda hip hop, lakini mpaka akukubali utakuwa na uwezo zaidi ya vile, yani kitu una kitu kingine cha zaidi cha ziada ndani yako.
Nafikiri ni kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe aliviangalia ambavyo vya kimuziki zaidi ambavyo yeye kwa experience yake ameviona, lakini mimi naona kama ni kwa neema tu za Mungu nimeweza kupata hiyo nafasi, kwa sababu rappers wanaochana vizuri ni wengi sana, ila nimeweza kupata hiyo nafasi na naona ni nafasi ya kipekee kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nashukuru sana, na yeye pekee ndo anaweza kawa na sababu zake nyingine zaidi sana. Mimi naona ni talent ambayo niko nayo. Yeah, man.
Safari yako kwa sasa unaionaje?
Na safari yangu inaenda vizuri kwa nilipoanzia mpaka hapa nilipo ni hatua kubwa, na mapokezi ya kazi zangu yanaendelea kuwa makubwa kila siku. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo pia.
Sasa hivi kuna game ya rap, wasanii wanaochipukia ambaye anazungumzwa sana ni Rapcha, lakini Rapcha pia ana upinzani wa kina Country Boy. Kuna hizi freestyle season mnazokuwa mnazifanya. Hizi kwa upande wako zinakuwa na impact gani au zina mwendelezo gani wa kiushindani wa kibiashara zaidi?
Hizi zina mwendelezo na freestyle. Mimi kama freestyle ndo zilizonisogeza katika namna moja au nyingine na kunisogeza mpaka hapa nilipo, pamoja na kazi official ambazo zimeanza kutoka. Kwa hiyo freestyle zina namna yake ambavyo kila mtu ana target yake kwenye freestyle, ana target imletee kitu gani. Kwa hiyo kwa kama mimi ilikuwa ni kwa lengo la kukusanya fan base na kuonesha skills zangu kwa watu, na watu wakaweza kuliona hilo na ikanisogeza kwa namna moja. Yeah.
Unafikiria kufanya kazi na msanii yoyote ambao ni hichi kizazi wa rap, kubatwa kwenye kazi, labda ukaona nikifanya kazi na mtu fulani inaweza ikawa ni kazi ikanipa changamoto au ikawa kazi pia ina impact kubwa?
Nafikiri itakapotokea nafasi ya kufanya kazi na mtu yoyote na ikaonekana ina faida kwa wote, nitafanya na mtu yoyote.
Plani zako ni zipi kwenye muziki?
Plani zangu ni kuhakikisha kwamba tunafika katika level ambayo ni ya juu, level ambayo ni kubwa kwa kitaifa, kutangaza nchi yangu pia, kutangaza muziki wangu pia, na kupeleka East African Hip Hop ifike katika sehemu nzuri zaidi.
Una mpango wa kuachia EP au album?
Mpango wa kuachia EP upo na niko kwenye maandalizi, kwa sababu toka mwanzo nilikuwa naandaa album. Nafikiri kuna vitu ambavyo kidogo vimechelewesha, lakini kila kitu kiko katika mchakato, tunaandaa. Kwa hiyo tuna ngoma nyingi ambazo ziko ndani, kwa hiyo tunaweza tukapanga katika namna hiyo EP au album. Yeah, man.
Kwa sasa pale kwa P-Funk mko lebo wasanii kama wangapi?
Niko peke yangu.
Peke yako?
Ndio.
Mkula shavu mzee.
Yeah, man.
Bana, neno la mwisho, unajua kuna watu ambao wanakuelewa na wanakufuatilia zaidi.
Na mi naomba tuendelee kutoa support kwa kile ninachokifanya, uendelee kupush kwa ukaribu zaidi career yangu, kwa sababu bila watu mi siwezi nikafika sehemu yoyote. Kwa hiyo uendelee kunisupport kwa asilimia zote ili niweze kufika katika malengo yangu.
Hivi unavyokuwa na uko lebo vile kwa P-Funk, unaweza kuwa na nafasi ya kufanya kazi na producers mwingine?
Kama yeye pia ata verify nifanye naye kazi, akiidhinisha akaridhika nayo, ndo naruhusiwa kufanya. Yeah, man.
Lakini kwa mizuka yako huwezi kwenda kwa studio hata ukafanya kazi.
Inawezekana, lakini sasa kutoka mpaka iidhinishwe na yeye. Ndio.
Shukrani sana.
Big time, man.
Abjans, mambo vipi?
Poa. Poa kabisa.
Leo umekuja kwenye miaka 20 ya Lady Jaydee, dada yetu legend.
Ndio. Yes.
Hebu tuambie kama wewe kama mwanamuziki kwanza, kitu gani ambacho unakijua kutoka kwa Lady Jaydee na umejifunza kutoka kwake?
Yeah. Kwa kweli kitu ya kwanza kabisa nilichojifunza ni her work ethic. Anajituma sana na ni inspiration kubwa katika sisi wasichana wadogo ambao tunaingia kwenye industry. Anatuonyesha kwamba wasichana tunaweza, whatever we set our minds to doing we can. Na yeah, ni inspiration kubwa sana kwangu.
Umejifunza nini sasa kwenye maisha yake binafsi Ni msanii ambaye ni wa kike, amepitia changamoto nyingi na kadumu kwenye game kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Wewe kama ukimtazama unapata picha gani au unajiandaaje?
Ninapata picha ya mwanamke mwenye nguvu, mwanamke ambaye anajiheshimu sana sana, na sio mtu, yani naweza kusema anaweka, she puts people before herself. She's not selfish and kwanza ni mnyenyekevu, she's humble. She's so humble. Hajioni kama like, oh, kwa sababu Lady Jaydee ni mtu mkubwa sana, you know? Lakini hajioni like, oh, I'm Lady Jaydee, you know? And she's so humble na she treats people well, so well, and that's something that I love about her. Yeah.
Ulishawahi kutamani kufanya naye kazi au kukutana naye?
Kabisa, na nimefurahi sana kwamba nimeweza kushare stage naye leo usiku. Like, kwangu ni kitu kikubwa sana and I don't take it for granted.
Sawa.
I'm so honored.
Ukikutana naye unatamani kumwambia kitu gani?
Nikikutana naye, nimeshakutana naye
Yeah. Kuongea naye sasa, kuna ile ukutana naye unapata muda wa kuzungumza naye. Unatamani umwambie kitu gani?
tu kwamba Mungu azidi kumpigania na azidi kumpa maisha marefu sana, kwa sababu ni inspiration kubwa kwetu wasichana wadogo ambao we're just starting to get into the industry.
Hautamani kufanya naye kazi?
Kabisa, of course.
Hautamani?
Who doesn't? Of course I do. Yeah.
Shukrani. Chochote ambacho unaweza kuambia mashabiki zako cha mwisho?
Kwamba ninawapenda tu sana na Mungu awabariki sana.
Asante.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.